Ndio, kwa mara nyingine tena nimekuletea namna ya kuzitengeneza skana. Mbele yako hapa unaiona hii ni skana. Hii ni skana ambayo nimeiweka hapo kama demo ili niweze kukuonyeshea namna nzuri ya kutengeneza skana. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kuwa nacho wakati wa utengenezaji wa skana ni vichwa au port ya smart au type C. Na leo nitakuonyesha hii hapa mbele ni kichwa. Hichi kichwa kina support OTG. Hakikisha unakuwa na vichwa vinavyo support OTG. Vichwa hivi vile vinavyotoka na USB moja kwa moja vile huwa havisapoti OTG. Kwa hiyo kama havisapoti OTG, na ndio maana sasa huwa nakata, nikishapata hivi vichwa huwa nakata kile kichwa cha USB na kuja nafungia hivi vichwa. Wengi huwa wanajiuliza kwamba ni kwa nini huwa nakata, lakini vile huwa navikata kwa sababu vile vichwa havisapoti OTG. Kwa hiyo sasa ukishakuwa na hichi kichwa, hichi ni cha type C kama unavyoweza kuona, utazingatia hasi na chanya. Kwa mfano hichi cha type C chanya yake imeanzia kulia, umeona, na negative imeishia kushoto. Lakini hichi cha smart cha kawaida chanya yake imeanzia kushoto, negative iko kulia. Kwa hiyo wakati wa uungaji hizi skana na wakati umeshapata hivyo vichwa vizuri kabisa, hakikisha unazingatia kama unaunga ni cha type C, basi chanya yako jua imeanzia kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo angalia vizuri hizi jinsi zilivyo. Umeona hichi kimeanzia upande wa kushoto, negative iko kushoto na positive iko kushoto, negative iko kulia. Hichi cha smart. Haya, ukishatambua hilo na ukishaunga hivyo kama nilivyokuonyesha kwenye hizo USB zako, unakuja kwenye skana yetu hapa, utaona kuna dot. Kuna hii dot ya kwanza kabisa hapa, hii ni negative. Alafu ule waya mweupe ule unakuja kuunga hapa. Hizi ni nyaya za data. Hii nyeupe na hii ya kijani. Hizi ni kwa ajili ya data. Kwa hiyo unaunga positive hapa, ile nyeupe unaunga hapa na ya kijani unaunga hapa. Ground unaweza ukaunga popote, kwenye bati au kwenye hii hapa au hapa. Hizi zote ni ground. Lakini pia hapa ya kwanza hii ni negative, hii ya pili ndio ile nyeupe na hii ni kijani. Hivyo hivyo kwenye hizi hapa, hizi mbili za kwanza hizi, hii hapa ya kwanza hii, hiyo ni positive. Hii unaweza ukairuka ukaja kuunga hapa, ambayo hapo unaunga nyaya nyeupe na hapa ni nyaya ya kijani. Lakini kama hizi endapo nyaya zote zimekufa, kama hizo zimekufa, positive nyingine ni hii hapa. Unaweza ukaunga kwenye doti hii, doti hii na hii hapa. Hizi zote hizi ni positive. Lakini waya mweupe unakuja kuunga kwenye doti hii hapa. Alafu ule mwingine wa kijani unaweza ukaunga kwenye doti hii hapa. Na ile ground utaiunga sehemu yoyote katika hizi hapa. Hiyo ni namna ya kuunga. Sasa ngoja nikuonyeshe skana ambayo tayari nimeshaiunga, ambayo ni hii hapa. Kama unavyoweza kuona hapa nimeunga nyekundu kwenye doti ya kwanza, nimeunga hii hapa nyeupe kwenye doti ya pili, doti ya tatu nimeunga hapa, na ground nimeiunga hapo. Sasa moja kwa moja twende tukaangalie, je, skana hii itafanya kazi? Cha kwanza kabisa Ukishatengeneza skana yako, cha kwanza kabisa ukishatengeneza skana yako, hakikisha unavyoichomeka kwenye simu, hii skana lazima itoe mianga miwili, ishtuke mara mbili kama hivyo ulivyoweza kuona. Hiyo skana imeshtuka mara mbili, na ikishashtuka mara mbili utaona kwenye simu yako hapo hii KYC inakuruhusu kwamba uiallow. Kwa hiyo unaenda, mimi huwa natestia kwenye hii KYC ya Airtel, ambayo hii haina mambo mengi, hamna mambo ya kujaza jaza na nini. Kwa hiyo ukishaungua hapo, ukishaingia hapo utaona imekuletea hiyo access, utaipa okay hapo. Hiyo ni namna nzuri ya kutesti kwa sababu sio lazima ulog in ukaweka sijui namba yako ya simu ukaweka sijui na nini na nini, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo ikishafunguka tu hapo, wewe click tu hapo capture fingerprint, utaona skana yako imewaka. Mteja anapokuja kuweka kidole, utaona imechukua skana vizuri kabisa. Hiyo ndo namna nzuri ya kutengeneza skana yako wewe mwenyewe. Tengeneza skana yako wewe mwenyewe. Skana yako tengeneza. Ukishindwa tuletee, tutakuelekeza na utachangia kiasi kidogo. Tunashukuru sana, asanteni.